Jambo la tisa, nisema yako 12. Muda uliozaliwa na mahali ulipozaliwa pana muunganiko au pamebeba kusudi lako. Pana muunganiko na kusudi lako. Muda una muunganiko na kusudi. Mahali ulipozaliwa pana muunganiko na kusudi. Kuna watu wanachukia walikozaliwa, wanasema mimi yani ningezaliwaga tu Marekani kama mbwa. Mungu nafikiri alikuwa ajui kama kuna Marekani wakati wewe unatakiwa kuzaliwa. Mungu alikuwa anajua, lakini akaona wewe unafaa uzaliwe kule ndani ndani. Pale ndo akaona pana fit. Kile ulichobeba kitachanua kikianzia pale. Kule ulikotoka kule kuna connection na kusudi lako. Umewahi kula pilau? Ili itokee pilau unaona tamu, huwa kuna viungo mbalimbali. Kuna viungo vikikosekana haitaitwa pilau. Inawezekana wewe ili uwe pilau ya dunia, moja ya kiungo ni kijiji ulichozaliwa. Hivi unajua kuna watu, kuna aina, kuna mahali wasipopita, kama wasingezaliwa mahali fulani na wasingeishi maisha fulani, wasingeweza kufanya wanavyovifanya. Na ndivyo ilivyo. Kuna mahali Mungu anaruhusu uzaliwe, upitie kwa sababu ya kile ulichonacho au kile ambacho mahali ambapo Mungu anakupeleka. Kuna mahali Mungu ametupitisha ili tuje tuwaokoe tuliopita nao. Mungu anatupitisha tulikopitia kwa sababu ya kile tulichobeba. Mahali ulipozaliwa na hata ulipokulia pana connection na kusudi lako. Kilichomfanya Daudi aweze kumuua Goliati ni kwenye ile familia walipoamua yeye atakuwa ndio mchunga ng'ombe, mchunga kondoo. Atakuwa anakaa porini wakati wengine wamekaa mezani. Kile ndio kilimqualify Daudi kuwa muua Goliati. Wakati anaenda kumuua, anakuta watu wamekaa miaka siku 40 wanatukanwa na Goliati. Daudi alipoona kule alikopita pakamkumbusha, kuna kitu kikaamka ndani, kikasema Mungu alinishindia wakati ule porini kulikuwa na hatari ya dubu na simba. Mungu alinishindia hatari ya dubu na simba. Huyu Mfilisti atakuwa mmoja wa dubu na simba, namjia namwendea. Na unaona kusudi lake lilitengenezwa na kule alikotoka. Unajua Mungu ni Mungu wa wakati, timing. Kuna wakati Mungu anafanya jambo unasema yani angechelewa tu siku tatu, ingekuwa ni shida, au angechelewa hata masaa matatu. Timing. God is God of timing. Wakati nilikuwa nasafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, mimi nikiwa nasafiri na basi, napenda ile siti ya mbele nyuma ya dereva hapo kwa pembeni. Huwa nafurahia nitafute zile basi ambazo zinakimbia sana, kwa sababu safari ni nyingi. Kwa hiyo tuokoe muda kwa kukimbia. Kwa hiyo nimepanda basi inakimbia, yule jamaa alikuwa anakimbia. Sasa ikishafika jioni jioni saa moja moja hivi, zile tochi zimeisha, amenyoosha vizuri. Kuna mtu akanipigia simu dakika kadhaa tu kabla ya tukio fulani, akaniambia, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu, amen. Mungu ananiongoza niombe kwa ajili ya safari yako. Nikamwambia omba, akaomba. Amemaliza tu, amekata tu simu, pop, naweka simu chini. Kondakta akamwambia dereva leta. Unajua kuna mahali ambako dereva haoni vizuri. Kondakta ndio anaona kwa niaba yake. Kondakta akamwambia kweupe leta, jamaa kaileta. Unajua ameileta na semi trailer nayo inakuja. Yaani mi sielewi kilichotokea, ilikuwa ni uso kwa uso. Na mimi niko hapo nyuma ya dereva. Kabla ya kujua kilichotokea, yani nilishangaa ile gari ni kama imerushwa imeenda kwa mbele ya nyingine, alafu kwenye kona ya gari ndio zimegongana na hii semi trailer. Kwa hiyo ile side mirror ikapasuka pa! Lakini kwa kweli hakuna namna tunaweza kuelezea au unaweza kuelezea nini kilitokea. Maanake mimi naona gari uso kwa uso na huku pembeni naona gari nyingine, hatuwezi kurudi. Alafu ghafla naona gari imerudi inaishiria na zile kona ndio zinagongana. Mungu ni Mungu wa timing. Kabla ya tukio akaliona, akatuma mtu akafanya maombi akalizuia.
Mungu hakosei timing. Kwa hiyo unajaribu kujiuliza, angechelewa tu dakika 5, nini kingetokea? Mungu ni Mungu wa timing. Angalia namna Yesu alivyokuja duniani. Alikuja kwa timing. Serikali sahihi na nchi sahihi. Kwa Yesu alikuja wakati ambapo serikali ya Rumi inatawala Israeli. Akazaliwa kwa timing, wakati. Biblia inasema ulipotimia wakati, mwana wa Adamu akaja. Kwa angechelewa, akaja serikali ya Rumi imeondoka, haitawali tena Israeli, asingeweza kwenda msalabani. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa timing. Yesu anaitwa Yesu wa Nazareth. Unajua Nazareth ni nini? Nazareth sio ubini wa Nazareth ni location, ni eneo. Na kuna connection ya Yesu unaposema wa Nazareth, kwa sababu ni mahali alipokulia. Ukitaka kuelewa ninachosema, wewe awe ameanguka mtu mwenye pepo hapo, alafu unasema kwa jina la Yesu wa Moshi, atoki. Kinachomtambulisha, kinachoconnect na alichobeba pia ni mahali alipotokea. Sasa jaribu kufikiri Yesu angezaliwa zama hizi na alivyokuwa maarufu, alafu kuna serikali ikataka kumhukumu kufa, wangeinuka wanasheria wa kimataifa, ile hukumu ingekuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo Yesu alizaliwa wakati sahihi, mahali sahihi, utawala sahihi. Na ndivyo ilivyo na wewe, ulizaliwa wakati sahihi, nilizaliwa wakati sahihi, mahali sahihi, ili leo nitumikie hiki ninachokitumikia. Na ndivyo ulivyo wewe, ulizaliwa wakati sahihi, mahali sahihi, kwa ajili ya kusudi la Mungu. Amen. Namba inayofuata, kusudi lako lina uwezo wa kubadilisha au kung'arisha jina lako. Kulibadilisha simaanishi kulibadilisha kwamba ulikuwa unaitwa Masala Kulangwa alafu uitwe fulani. Najua kuna watu wanabadili majina. Okay, mi labda sijui sana hiyo huo upande. Kimsingi jina lako linapaswa kuungana na kusudi lako, bila kujali unaitwa nani. Usihangaike na unaloitwa sasa, hangaika na kusudi. Kusudi la mtu ndio utambulisho wa mtu. Mungu hajakusudia tutambulike kwa majina yetu pekee. Jina la mtu ni utambulisho wa chini. Kiwango cha chini cha kutambuliwa ni hilo jina lako. Baada ya jina unapaswa kutambulika kwa kile unachokifanya. Majina ni utambulisho wa chini kabisa wa mzazi. Kanapozaliwa kataitwa nani aka? Kataitwa Francis. Francis. Sasa we mpaka unazeeka unajulikana tu Francis, haujulikani kwa kingine. Kuna shida mahali. Kwa mfano hapa tuna watu 10 wanaitwa Aminieli. Sasa nataka nimuelezee mmoja kati ya hao watu 10, nisitaje ubini wake, nisitaje rangi yake, nisitaje urefu wake wala unene wake, lakini nielezee umuelewe. Nitamuelezeaje? Kile ndio kinachomtambulisha. Sasa kinachokutambulisha kinapaswa kuwa kusudi lako, kwamba Mosha yupi? Mbona wako wengi? Yule yupi? Si yule mwizi wa kalamu? Anasema aha. Maana yake huyu Mosha amefanya wizi wa kalamu kwa bidii mpaka wizi wa kalamu umemtambulisha. Sasa ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa lile kusudi lako lile ndio liwe linakutambulisha. Nani? Si yule ambaye anafanyaga 1 2 3, yule mkali wa hesabu yule, si yule ananukaga jasho. Sema nishamjua, wala usiendelee, nishamjua, yule nishamjua. Si yule mbishi, yani yule mbishi asema nishamjua, mbishi wa darasa. Wewe unatambulika kwa nini? Kinachopaswa kutambulisha ni kusudi lako. Kwa mfano nikisema mwizi wa sadaka za Yesu kwenye Biblia nani? Yuda. Mwenye mashaka mashaka kwenye Biblia asiye na imani nani? Tomaso. Nikisema mchezaji wa mpira maarufu duniani, jina gani linakuja? Yaani hapo yamekuja tu majina mawili matatu, Ronaldo, Messi, sijui nani. Nikisema mwalimu wa neno la Mungu Tanzania, jina gani linakuja? Unaona eh? Kwa nini unataja majina na mimi sitaji majina? Kwa sababu Hawa watu wametumikia kusudi lao, wametumikia cha kwao mpaka kile cha kwao kimebeba majina yao. Ukianza kulitumikia kusudi lako kwa uaminifu, kusudi lako litakupa jina, litageuza jina lako. Kwa mfano, mpishi wa chapati apike chapati kwa uaminifu kwenye mtaa wake mpaka ifike mahali pale mtaani wakisema chapati, ni kama wamesema mama fulani. Huyu mtu katumikia la kwake kwa uaminifu. Fanya kazi, kazi itakupa jina. Nafikiri ni mtume, fanya kazi ya utume. Mwinjilisti, fanya kazi ya uinjilisti. Mwalimu, fanya kazi ya mwalimu. Alafu kazi ndio inakupa jina. Wakati Yesu anaulizwa, tukamwambia Yohana wewe ni nani? Alisema kazi. Akasema kamwambie yale mnayoyaona, kazi zangu. Tumia muda mwingi kufanya kazi, kazi zitakuelezea wewe. Amen. Dunia inapaswa kukutambua kwa kile ambacho unakifanya. Kile ambacho unakifanya ndio kinapaswa kukutambulisha duniani. Dunia haitambui majina ya mtu, na dunia haitambui elimu ya mtu. Dunia inatambua anachokifanya. Kama utasoma na kuwa profesa, alafu ufanyi chochote kwenye jamii, au ufanyi chochote kubadilisha maisha ya watu, kubadilisha uchumi wa watu, kuongeza kitu kwenye dunia, na kuhakikishia dunia haitakutambua. Kwa mfano hao watu niliowataja wote, mmesikia nimetaja elimu ya mtu? Sijataja. Sijataja elimu ya mtu hata mmoja. Na hata nyie hamwajui kwa elimu zao. Nikianza kuuliza elimu ya Michael Jordan ni ipi? Haujui. Elimu ya mcheza mpira fulani ni ipi? Haujui. Lakini unajua alichokuwa anakifanya. Elimu ya mhubiri fulani ambao labda mwalimu wa neno la Mungu ambaye tumemtaja ni ipi? Haujui. Sasa hii haimaanishi elimu haina maana, lakini inamaanisha moja ya kusudi la elimu ni kuchonga kusudi lako. Ndio maana hupaswi kuitenganisha elimu na kusudi, kwa maana ya kwamba elimu yako itumike kukufanya kuwa bora kwenye kile ambacho Mungu amekuita kufanya, ambacho ni kusudi lako. Amen. Namba inayofuata, namba 11. Shetani amtafuti mtu bali anatafuta kusudi alilobeba mtu. Kwa hiyo shetani analijua kusudi la mtu. Anaweza asilijue kwa uwazi, lakini anaweza kujua, anaweza akapata viashiria vya kwamba huyu mtu kuna kitu amebeba. Kwa hiyo akishapata kiashiria anampinga huyo, na wakati mwingine anaanza kumpinga tangu akiwa tumboni, kwa sababu kusudi la mtu linakuwepo ndani ya roho ya mtu. Kwa kuna wengine tangu yuko tumboni anaanza kupingwa kwa sababu ya kile alichobeba. Ndio maana kuna wengine unahadisiwa kabisa, sema yani wewe tangu nilipobeba mimba yako ndio ulikuwa mwanzo wa mateso yangu. Yani kama mimba yako ndio ilikuja na mateso yangu. Kwa nini? Shetani alijua hiki kiumbe kilichoingia huku sio cha kawaida, nijaribu kukipiga vita kukiondoa. Kwa sababu shetani kimsingi hana shida sana na vitu vya nje vya mtu. Shetani ana shida na kile alichobeba mtu. Ukiangalia kwenye maandiko unamwona kwanza Musa anaanza kupigwa vita ya kifalme tangu akiwa tumboni. Kabla hajatungwa mimba, mfalme anatangaza watoto wote watakaozaliwa wauawe. Kipindi hicho ndipo Musa anazaliwa. Kilichokuwa kinatafutwa ni kile alichobeba Musa. Shetani huwa anatafuta kile mtu alichobeba, huwa linatafutwa kusudi. Lakini unaangalia Mungu anatumia kile kile ambacho shetani alitaka kumwangamiza nacho Musa. Mama yake Musa akapata wazo la kumweka kwenye kisafina. Musa akalelewa ikulu, na ili kusudi la Musa litimie lilikuwa linahitaji apate malezi ya ikulu. Mathayo sura ya 2 kuanzia sura ya 13 na kuendelea. Yesu anazaliwa, kunatokea jaribio la kumuua. Herode anatoa tangazo, watoto wote wauawe. Kwa nini? Kilichokuwa kinatafutwa ni kile alichobeba Yesu. Yesu akatimiza andiko kupitia hizo hizo harakati za kutafuta kumuua, sababu ilikuwa imeandikwa atakimbilia Misri. Kwa kuna changamoto nyingine, shetani anafikiri anatumaliza.
Kumbe anatutangaza, kumbe anatuingiza kwenye njia yetu. Ni kama ukimpiga teke chura, akifika juu anaachilia miguu yake, anaenda mbali zaidi. Shetani anafikiri anatumaliza, kumbe anatusaidia njia yetu. Jambo la 12 na la mwisho kwenye hizi pointi, kuhifadhiwa kwako na ulinzi wako katika hatari mbalimbali za maisha ulizopitia ni kwa sababu ya kusudi, ni kwa sababu ya ulichobeba. Ulichobeba ndio kilikufanya upite kwenye ile hatari. Ulikuwa hata umjui Mungu, na wazazi wako inawezekana walikuwa humjui Mungu. Ulichobeba ndio kilifanya Mungu akuhifadhi. Musa alilindwa kwa sababu ya kile alichobeba. Kuna kitu alikuwa amebeba akimruhusu afe. Kuna watu mmebeba vitu hapa, kwa sababu ya ulichobeba hauruhusiwi kufa. Yaani hata uje ugonjwa, ije ajali, haufi mpaka utimize ulichobeba. Kuna watu shetani anajua huyu hafagi huyu, mpaka atimize kilichobeba. Hata wachawi wenyewe wanaambiana pale, msihangaike, yule jamaa hatuwezi kumuondoa mpaka atimize alichobeba. Kuna jambo unapaswa kulishika ambalo ni kusudi, ambalo kwa hilo umeshikwa, umehifadhiwa, umehifadhiwa na hatari, umehifadhiwa. Kuna wengine hata wazazi wako wanakuambia, yani wewe nilijuaga unakufa kabisa. Yani kuna hili lilipotokea nilikata tamaa kabisa, nikajua nimepoteza mtoto, lakini nikashangaa sijui nini kilitokea, leo naishi. Kwa nini? Kwa sababu ya kile ulichobeba. Amen. Na hakuna shetani anaweza kukuondoa maadamu umelisikia hili neno. Hayupo shetani anaweza kukuondoa mpaka umelitumikia kusudi lako mpaka mwisho. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alishikwa na Mungu na alihifadhiwa kwa sababu ya kusudi. Yesu alitunzwa na malaika na alihifadhiwa kwa sababu ya kusudi. Na mimi na wewe tutahifadhiwa kwa sababu ya kusudi tulilobeba. Hakuna ugonjwa, hakuna mchawi, hakuna mauti, hakuna ajali inaruhusiwa kukupata mpaka umelitumikia kusudi lako lote katika jina la Yesu. Amen. Maeneo 7 ambayo unaweza kutumikia kusudi lako. Eneo la kwanza ni eneo la serikali na uongozi. Kuna watu hapa Mungu ameweka ndani yao kitu cha uongozi na kitu cha kisiasa ndani. Wanapaswa waingie kwenye siasa, alafu waingie wakiwa wanamjua Mungu, alafu wakasababishe mabadiliko chanya kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kama ndani yako unasikia hicho kitu, anza mapema, nenda kajisajili kwenye chama, anza kuwa mwanachama, vikao vikao vile huo unaenda, jihusishe na hayo mambo. Kama ndani yako unasikia wito, unasikia msukumo mkubwa kwenye hilo eneo, lakini usisahau unaenda pale kwa ajili ya kusudi. Hilo ndio jambo muhimu. Hauendi pale kwa ajili ya tumbo lako. Unapaswa kujua kilichokupeleka. Unaenda kwa ajili ya kusudi la Mungu. Amen. Kuna watu Mungu amewapaka mafuta kabisa kuwa viongozi mahali fulani, kuwa viongozi kwenye mashule, kuwa viongozi kwenye taasisi mbalimbali na vitu vya aina hiyo, na ndani yake ni kwa ajili ya kusudi la Mungu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya ubora wa maisha ya watu, kwa ajili ya ubora wa maisha yake. Hiyo kama haina hivyo vitu vitatu, sio kusudi. Lazima iwe inamtukuza Mungu, iwe inaboresha maisha ya watu, inafanya watu kuwa bora, mazingira ya watu yanakuwa bora, alafu pia iwe ina kubenefit na wewe. Lakini wengi unakuta anafanya tu kwa ajili ya benefit zake. Maamuzi yote yeye atafaidika nini ndio inamfanya afanye maamuzi. Huyu mtu atumikii kusudi la Mungu. Amen. Eneo la pili ambalo unaweza kutumikia kusudi lako ni eneo la biashara, uchumi na kilimo. Kwa hiyo unaweza kuwa mkulima anayetumikia kusudi kwenye eneo la kilimo, mfanyabiashara anayelitumikia kusudi la Mungu. Kwa anaonyesha mfano Watu wa Mungu wanapaswa wafanye vipi biashara? Eneo la tatu, elimu. Elimu. Hapa wanaingia walimu, walimu wa kusudi, watu ambao wana uchungu na nchi, eneo la elimu, watu ambao wanataka waingize vitu sahihi, kwamba kwenye mitaala kuwepo na somo linalohusiana na maadili ya mtoto. Kwa kama ana nafasi, anatumia nguvu zote, maombi, lakini pia kupeleka hoja mpaka kwenye mitaala kuwe na kitu ambacho ni zaidi tu ya elimu, kwa sababu kuna wengine anatoka sekondari na elimu, anatoka akiwa ameharibikiwa. Yaani anaingia akiwa ajui kitu, ajui Kiingereza, ajui physics, ajui nini. Anatoka akiwa na A ya physics, lakini pia akiwa shoga. Hiyo ni hatari. Anatoka akiwa na elimu fulani binti, lakini kakiwa kakahaba. Sasa inakuwa haina maana. Maanake lazima wawepo watu ambao wataingia kwenye hii mifumo ya elimu na kusababisha maadili. Na hii haianzii tu kwa kitaifa, inaanzia kimahali. Mungu anakuweka wewe pale shuleni. Unajali tu watoto wako, lazima ujali na pale, lazima ujali maadili ya shule, na kuwe na mifumo hata ya kishule mahali pamoja ambayo itahakikisha inatunza maadili. Ninaamini hapa kuna walimu, lakini pia kuna walimu watarajiwa. Usikubali tu kuwa mwalimu wa mshahara. Fuatilia, kuna vitu, kuna majanga mengi, maovu mengi yanafanyika shuleni. Tukipitisha vikaratasi hapa watu waandike bila majina maovu yanayofanyika shuleni, hutaamini. Kuna majanga yasiyo ya kawaida, lakini wengine walimu wanayajua, lakini shauri yake bwana, mimi sio mtoto wangu. Hapana, lazima wawepo watu kwenye elimu ambao watakuwa na maslahi ya nchi nzima, maslahi ya maadili ya taifa. Na yanaanzia wapi? Yanaanzia huku chini. Huyu akibadilika wa huku chini ataenda sekondari, labda high school, kama amebadilika ataingia chuo amebadilika. Ni miaka 10 tu mbele. Huyu ambaye akibadilika hapa, wewe ukibadilika, ni miaka 10 mbele una nafasi ya kubadilisha nchi. Kwa ni lazima wawepo watu wa kusudi, watu wa aina hiyo ambao ndani yao watakuwa na ile shauku kufanya mabadiliko kwenye eneo la elimu. Kwa mtu anaweza akalitumikia kusudi lake eneo la elimu. Amen. Eneo la nne ni familia na mambo ya kijamii. Kwenye serikali na uongozi na nini, huko pia wanaingia watu wa kama watu wa ulinzi, wanajeshi, mapolisi, nini, wote wanaingia huko. Kuna wengine, kuna wanajeshi kabisa ambao ndani ya damu yao uko ulinzi wa nchi, yani ni kitu kiko ndani yake kabisa. Kwa anatumikia kusudi lake kwenye hilo eneo. Eneo la nne nimesema familia na mambo ya kijamii. Hapo wanaingia masuala ya watu wanaoshughulika na mambo yanayovunja familia, watoto yatima na vitu vya aina hiyo, vyote hivyo vya masuala ya kijamii, matatizo yanayokumba jamii inaingia hapo. Amen. Eneo la tano ndio hili sasa la dini, masuala ya dini, masuala ya ibada na kuabudu. Sasa hapo ndio tunaingia sisi wahubiri wa Injili. Hili ni eneo langu na mimi niko kazini. Kwa hiyo mimi hii ndio kazi yangu. Sije ukaniuliza, kwa hiyo unafanya kazi gani? Hii hapa ndio kazi. Kama vile ambavyo mwanajeshi, na mimi hapa ndio niko kazini. Ameitwa kabisa kama mhubiri wa Injili, mwalimu wa Injili kwenye zile huduma tano, au wengine wameitwa kuwa wainjilisti, wengine wameitwa kuwa wachungaji. Uchungaji ni kazi kabisa na ni wito. Wengine wameitwa kuwa mitume, wengine wameitwa kuwa manabii, na wengine wameitwa kuwa watu wa ibada. Kwa hapo ndo waimbaji wanaingia hapo, waimbaji wa Injili. Sasa labda niweke vitu sawa, unaweza ukatumika zaidi ya eneo moja, lakini lazima liwepo ambalo ni la kwako strong. Kuna wale ambao wameitwa eneo moja full time. Kwa mfano kama mimi ni mwalimu wa neno la Mungu kwenye hii huduma ya ualimu. Mimi yani kila kitu changu nimeweka hapo, kila wazo langu, mimi siwazi genge, kila kitu changu mimi ni hapo hapo.
Lakini kuna mwingine ameitwa hivi mwalimu, lakini pia ni mwalimu mfanya biashara, haina shida, mwalimu mfanya biashara. Mwingine ni mhubiri kabisa wa injili. Kuna wachungaji na wafahamu, ni mwajiriwa kabisa serikalini na ni mchungaji, haina shida. Kwa huyu unakuta ana maeneo mawili, lakini kiuhalisia kuna moja ambalo lina nguvu kuliko lingine. Au inawezekana moja lipo kwa sababu tu kwa muda fulani, baada ya muda anatakiwa abaki na lile moja. Sawa? Kwa sio lazima kiwe kimoja kimoja, lakini lazima kiwepo chenye nguvu juu ya kingine. Alafu wakati mwingine Mungu anaweza akaruhusu yaende maeneo mawili kwa pamoja. Kuna vitu anakuwa anakuandaa, alafu inafika wakati moja lina drop, alafu lingine lile kuu linasimama. Ninaeleweka vizuri? Yeah. Kwa hiyo eneo lingine ndio hilo la mambo ya dini, ibada, kuabudu, anaingia hapo wahubiri, watumishi wa Mungu, watu wanaohudumu chini ya huduma fulani mbalimbali. Unaweza ukawa wewe sio mhubiri, mhudumu wa huduma zile tano, kwa maana ya mwalimu, mwinjilisti, nabii na mtume na zile, lakini unaweza ukawa wewe ni kama injini ya huyo mchungaji. Yaani kwa sababu wote tunajua ni kweli mchungaji, labda tuseme mchungaji wa hapa hawezi kusafisha kanisa mwenyewe, hawezi kupanga spika mwenyewe, hawezi kukusanya matoleo mwenyewe, hawezi kupiga vyombo mwenyewe, hawezi kuimba mwenyewe, haiwezekani. Lazima wawepo watu chini yake ambao watakuwa wanamtumikia Mungu na kutumikia kusudi lao chini ya. Kwa kuna mwingine kabisa yeye Mungu amemuweka. Ndio maana ukiangalia kwenye maandiko kuna vitu vinaitwa huduma za masaidiano, huduma za kuonya, huduma za charity, huduma za uongozi. Hizo zote ziko ni huduma ambazo ziko kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yote ni maeneo ambayo unaweza kutumikia Mungu, lakini yote yanaangukia kwenye ile eneo la dini, kuabudu na ibada. Amen. Eneo lingine ni masuala ya media na mawasiliano na mambo ya habari, na eneo lingine ni michezo, sanaa na burudani. Lakini kama nilivyosema, haya maeneo yote linaitwa kusudi likiwa linabeba vitu vitatu. Kitu cha kwanza au vinne niseme, na labda nitaongea tena mbele. Kitu cha kwanza likiwa ni idea ya Mungu, ni wazo la Mungu. Yaani ni kitu ambacho ndani ya roho yako umekigundua ndani ya roho yako kwamba Mungu amekiweka hiki ndani yangu. Sawa? Wazo la Mungu. Alafu sasa ndio linaenda kufit kwenye kimojawapo kati ya hivyo. Sawa? Ni wazo la Mungu. Kitu cha pili, linamtukuza Mungu. Yaani unafanya kwa namna ambayo inamtukuza Mungu. Kwa mfano, hasa eneo ambalo lina utata, labda eneo la sanaa, michezo na burudani. Ni ipi inakuwa ni ya kusudi, ipi si ya kusudi? Lazima iwe ni wazo la Mungu, inamtukuza Mungu. Au eneo la biashara, ni ipi inamtukuza Mungu? Wazo la Mungu na inamtukuza Mungu. Kwa mfano, biashara ya bia, baa ni biashara, lakini biashara ya baa ni wazo la Mungu. Biashara ya baa ni biashara inamuingizia mtu hela, lakini haimtukuzi Mungu. Familia nyingi zinavunjika kwa ulevi. Kuna wengine hapa ni mashahidi. Yaani unasema yani baba asingekuwa mlevi, yani na baba mzuri, lakini akilewa, maana yake bia haimtukuzi Mungu, biashara ya baa haimtukuzi Mungu. Nimesema wazo la Mungu linamtukuza Mungu, lakini lazima pia liwe linafanya maisha ya watu kuwa bora. Kwa mfano, biashara ya baa haifanyi maisha ya watu kuwa bora, inaongeza matatizo kwenye jamii. Mtu akitumia bidhaa yako anakuwa bora. Akisikiliza kama ni mwimbaji tungo zako linamfanya kuwa na ilimvurugi, haimharibu. Sawa, watu wa Mungu. Lakini pia namba 4, iwe ina kufanya wewe kuwa bora, yani inaweka kitu kwenye maisha yako. Kama inaangukia, inalindwa na hivyo vitu vinne, chochote kati ya hivi nilivyovitaja kinaweza kikawa ni kusudi la mtu, au mtu anaweza akatumika kama Kusudi. Amen.